Mwambie mwenzako, I am not a dangerous son. I will never be a dangerous son. My father is not wounded. I will never wound my father. Tuliona ya kwamba ufalme wa Mungu uko structured kama family. The kingdom of heaven or the kingdom of God is structured as a family. Punguza hizi monitors kidogo. It is headed by a father. God is our father. Haikumtosha Mungu ya kwamba alikuwa Mungu wetu na Mungu wa vyote. Alipenda awe na uhusiano wa karibu na wa ndani zaidi na mwanadamu. Kwa maana Mungu ni Mungu hata wa manyani, lakini si baba yao. Akataka kuwa na uhusiano wa karibu na wa ndani zaidi na mwanadamu. Kwa hivyo akamtuma Yesu akafa msalabani, akalipa gharama ili wote wanaomwamini wafanyike kuwa nini? Wana wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu alitaka kuwa baba, sio kuwa Mungu wetu tu. Kwa hivyo nafasi ya heshima mbinguni na duniani sio mfalme, lakini ni baba. Haleluya. Nafasi ya heshima mbinguni na duniani sio Jehova, Rafa, Elohim, hizo zote ni nzuri. Nafasi ya heshima mbinguni na duniani ni baba. Ndio maana Yesu alipokuwa anatufunza model prayer akasema, mnapoomba semeni hivi. Tuna flow pamoja, tunaelewa. Akasema tusemeje? Baba yetu uliye mbinguni. Yaani zaidi ya Jire, Elohim, hizo zote, Baba inagusa zaidi kama unaweza ukamuita baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio watu wote wanaweza kukuita wewe baba. Pale mtaani, majirani pale, si wote hukuita baba, ni wale ambao uko na uhusiano nao. Inaleta distinction, utofauti na heshima fulani. Baba. Sema amen. Kwa hivyo uhusiano wa baba na mwana ni uhusiano wa uungu na wa kiungu. Mungu anadhihirisha karakta yake na covenant yake na wanadamu. Maana ili yeye awe baba, kuna agano lilifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna agano lilifanyika. Na umuhimu wa uhusiano huu wa baba na mwana ulianza kutetwa tokea zamani. Shetani ndiye alianza kuasi uhusiano huu wa baba na mwana. I told you that Satan was God's son before he was Satan. Before he was Satan, he was God's son. In the book of Job chapter 1 verse 6, tunaona ya kwamba siku moja wana wa Mungu walikuwa wamekutana mahali ambapo hatujaambiwa ni wapi, lakini shetani alijua mahali hapo ni wapi, kwa maana alikuwa na inside information. He was still in the WhatsApp group of sons. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. Shetani akaja kati yao, kwa maana alikuwa mwana miongoni mwao. Na wale malaika kina Gabrieli na kina Michael hawakumfukuza, kwa maana ni mwana miongoni mwao. So Satan was God's son in the angelic order. In the book of Genesis, Genesis chapter 4 verse 2, tunaona ya kwamba tunaambiwa kuhusu God, sons. Then Shibo chapter 6 verse 2. Check chapter 6 verse 2, Genesis. Wakaangalia kwamba yes, that the sons of God said, anza verse 1. Anza verse 1 ili wapate vizuri. Verse 1.
Now it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born to them, yes, that the sons of God saw that the daughters of men, that they were beautiful. Hawa sons of God wanaozungumziwa hapa ni kina nani? Ni malaika. Si ni kweli? Ongea tafadhali. Hawa, they were angels. So they were sons of God in the angelic order. Amen. Kwa hivyo Satan was God's son in the angelic order. Hawa malaika walipokuja duniani wakaona vile wanawake ni warembo, wakaamua hawarudi mbinguni tena. Maana mbinguni ni kuimba haleluya, hosana, ishi milele mwana kondoo. Walipokuja duniani wakaona, Mungu wewe ulipatia wanadamu vitu vizuri vizuri hapa. Wakaamua hawarudi tena. Wakaoa wanawake. Fear women. Walitesa mpaka malaika wakawakoroga malaika wa Mungu. Malaika ambao hawali sima, malaika. Walikuja wakaona gula Mgiriama wakasema haturudi. My God. Hey. Malaika wakasema huko mbinguni, Jehova, kazi yetu tu ni kuinama, hosana, haleluya, hosana. Yaani wanadamu wako na vitu mzuri mzuri hivi. Wakaanguka nazo. We, wadada vaeni vizuri. Mungu awabariki sana. Kwa sababu nyinyi mna nidhamu. Wenzenu walikoroga mpaka malaika. So they were sons of God in the angelic order. So Satan was God's son in the angelic order. And he failed as a son. He rebelled against his father. Maandiko yanasema you were perfect in your ways. We looked at Ezekiel chapter 28 yesterday from verse 14. You were perfect in your ways until iniquity was found in you. Hukuwa muovu tokea mwanzo, ulikuwa mzuri, ulikuwa mnyenyekevu, lakini kukaingia uovu ndani yako, kukaingia uovu moyoni mwako. Verse 15. Uovu ulipoingia ndani yako, ukaanza sasa kubishana na kushindana na baba yako. I told you that every son has the potential to be a Satan. Every son has the potential to be a Satan. Kuna uwezekano uwe mwana mzuri, umeanza vizuri, mnyenyekevu, uko committed, unajitolea, you are paying your tithes well, you are serving the Lord well, you are partnering with the ministry well, lakini nataka ujue ya kwamba uko na uwezo, uko na potential ya kufanyika kashetani. And every father must discern when the son is becoming a Satan. Ndio Yesu akamwambia Petro, get thee behind me, Satan. Every father should discern when a son is becoming a Satan and rebuke it. Hallelujah. Wewe kama mwana nataka uelewe ya kwamba you are a potential weapon against your father. Oh my God. Hallelujah. Shetani anapokuwa amejaribu kumwangusha mtu wa Mungu na maskandal na vitu, magonjwa, any other external attacks, na ameshindwa, the next thing he will do is to use the spirit of witchcraft to corrupt the hearts of sons that they may rebel against their fathers. There are two potent weapons against a man of God. Ya kwanza ni a fellow man of God. A brother, a fellow man of God. Shetani atakuinulia vita miongoni mwa watumishi wa Mungu wenzako. Kama hujaona vita hivyo, wewe ngojea vitakuja. Lakini hivyo haviumi sana. Kuna level ya pili ya vita ambayo ni vita vya wana. Wakati shetani amecorrupt mioyo ya wana, akaigeuza mioyo ya wana kinyume na baba yao.
Every son is a potential weapon against their father. Kama hutakuwa mwangalifu, unaweza jikuta ya kwamba moyo wako umegeuzwa kinyume na baba yako. Usimpokee, usimwamini, usimkubali kama nabii wako, usimpe heshima anayoistahili kama nabii wako. Kunaanza kuingia rebellion, uasi wa chini kwa chini. Kunaanza kuingia disobedience, kunaanza kuingia disloyalty, kunaanza kuingia vuguvugu, kunakuwa na ile watu hawajitolei, na kunakuwa na sabotage ya maono na huduma. When the devil has fought a man of God and he has not been prevailed against him through scandals na attacks zingine, the next thing that the devil will do is to turn the hearts of the sons against their father. So every son must be on guard. Wewe ndio unaweza mkatumiwa kujeruhi moyo wa baba yako zaidi ya kitu kingine. If there is a battle that a man of God is never prepared for, is a battle against sons. Hakuna mtu hapa, hata wale umefanya boxing, karate, martial arts, hakuna mtu huwa ana train anasema basi na train hivi nitapiga mwanangu. Hakuna. A man of God is never prepared for a battle against sons. Na hakuna kitu kinachouma mzazi kuliko vita kinyume na mwanawe. Hiyo vita hujui vile utakavyoipigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila mwana anapaswa elewa kwamba tangu shetani alipoasi, shetani has made it his mission to turn sons against their fathers and to turn the hearts of fathers against their sons, so that there will be a curse in the land. Malachi chapter 4. Malachi chapter 4 from verse 16, I believe. That he will turn the hearts of the fathers to the sons. Malachi, thank you. And he will turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to their fathers, lest I come and strike the earth with a curse. Mahali ambapo parameters za hii relationship haziangaliwi, zile principles za uhusiano wa baba na mwana haziangaliwi, wakati ambapo kumekuwa na fracture ya uhusiano wa baba na mwana, kinachofuatia ni laana, na wanaolaaniwa ni wana, maana mwana hawezi kumlaani baba. Wakati wowote kuko na fracture ya uhusiano wa baba na mwana, anayeumia zaidi ni mwana, hata kama baba atapata hasara. Wakati kumeingia roho ya dishonor kwa mioyo ya wana, kusababisha mioyo ya baba zao kuwaacha, ama kumeingiwa roho ya disloyalty and rebellion kwa mioyo ya wana, kinachofuatia ni laana inakuja kwa nchi. He says, I should strike the earth. So this relationship does not only affect individuals, it also affects the environment. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akitaka mji wa Kilifi uingie laana, ataingiza roho ya uasi kwa mioyo ya wana, waanze kuwadharau wale wanaoitwa mababa wa mji. Mababa, iwe ni biological ama ni spiritual. Wakati kumeingiwa roho ya uasi na mioyo ya mababa imeingia uchungu, inaachilia laana katika nchi. The land comes under a curse. A generation comes under a curse. Maana Mungu anachunga uhusiano wa baba na mwana, kwa maana yeye mwenyewe ni baba. Na alituma Yesu ili kutuonyesha uhusiano kati ya ye baba na mwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati uhusiano wa baba na mwana uko sawa sawa, Kunakuwa na a covenant walk kati ya baba na wana, na hiyo covenant walk inakuwa a powerful force ya kuconquer ulimwengu. Mungu alipotaka kuwin dunia kwake, hakutuma malaika, alimtuma mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. When God wanted to conquer the world for himself, to redeem the world back to himself, he did not send an angel, he sent a son. That is a pattern of the kingdom. Ya kwamba ufalme wa Mungu unakuwa advanced through the partnership of father and son. Huduma kubwa zilizimika kwa sababu hakupatikana sons wa kuendeleza. Mababa waliokuwa wameleba katika huduma, wamefanya makrusedi makubwa makubwa, wamefanya miujiza. Wengine waliondolewa kwa ministry wakati kuliingia rebellion kwa mioyo ya wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akitaka kuteta na kazi ya Mungu, his last card, his best weapon is to turn the hearts of the sons against the father. Hivi kwamba wana wasitembee na maono ya baba yao, wana wasipokee neema ya baba yao, wana waanze kusabotage kile ambacho Mungu amekuwa akijenga na kifanya na baba yao. It's a spirit of witchcraft. Ni roho ya uasi. Sema haitanipata kwa sauti ya juu. The book of 2 Samuel, 2 Samuel chapter 15 from verse 1 to verse 15, alafu tutaendelea. Kuna story ya kuhuzunisha hapa ya mtu anayeitwa Absalom. After this, when you roll scriptures, tutoka tuna flow na wewe very fast. After this, it happened that Absalom provided himself with chariots and horses and 50 men to run before him. Now Absalom would rise early and stand beside the way to the gate. So it was whenever anyone who had a lawsuit came to the king for a decision, that Absalom would call to him and say, "What city are you from?" And he would say, "Your servant is from such and such a tribe of Israel." Then Absalom would say to him, "Look, your case is good and right, but there is no deputy of the king to hear you." Moreover, Absalom would say, "Oh, that I were made judge in the land, and everyone who has any suit or case would come to me, then I would give him justice." And so it was, whenever anyone came near to bow down to him, that he would put out his hand and take him and kiss him. In this manner, Absalom acted toward all Israel who came to the king for judgment. So Absalom stole the hearts of the men of Israel. Now it came to pass after 40 years that Absalom said to the king, "Please let me go to Hebron and pay the vow which I made to the Lord. For your servant took a vow while I dwelt at Geshur in Syria, saying, 'If the Lord indeed brings me back to Jerusalem, then I will serve the Lord.' And the king said to him, "Go in peace." So he arose and went to Hebron. Then Absalom sent spies throughout all the tribes of Israel, saying, "As soon as you hear the sound of the trumpet, then you shall say, 'Absalom reigns in Hebron.'" And with Absalom went 200 men invited from Jerusalem, and they went along innocently and did not know anything. Then Absalom sent for Ahithophel the Gilonite, David's counselor, from the city of Gilo, while he offered sacrifices. And the conspiracy grew strong, for the people with Absalom continually increased in number. Now a messenger came to David saying, "The hearts of the men of Israel are with Absalom." So David said to all his servants who were with him at Jerusalem, Arise and let us flee, or we shall not escape from Absalom. Make haste to depart, lest he overtake us suddenly and bring disaster upon us and strike the city with the edge of the sword. Hallelujah. David was not an ordinary man. David was a man heavily anointed. Daudi alikuwa mpakwa mafuta na upako uliokuwa juu yake ulikuwa upako mzito. Kulikuwa na results za upako wake. Aliua simba, aliua dubu, aliua majitu, alileta wokovu mkubwa Israeli. Watu walimuona Daudi kama mwokozi wa Israeli. In fact, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatambulika kama the sweet psalmist of Israel in the second Samuel chapter 23 verse 1. Hebu angalia chapter 23 verse 1 uone maneno ya Daudi yanavyotajwa pale. Hakuonekana kama mtu tu wa kawaida, hata yeye mwenyewe alijua ya kwamba yeye sio mtu wa kawaida. Now these are the last words of David. Thus says David, the son of Jesse. Thus says the man raised up on high, the anointed of God, of the God of Jacob, and the sweet psalmist of Israel. Mungu mwenyewe alijigambia Daudi akasema, a man after my own heart. Lakini hapa kuna mwana aliyetoka viunoni mwake ambaye haoni mkono wa Mungu juu ya baba yake. Mageneral kina Ahija, kina Joab, watu wakubwa wenye cheo, wenye miaka, wanainama mbele ya Daudi, wanamheshimu Daudi. Lakini mtoto aliyetoka viunoni mwake haoni mkono wa Mungu juu ya baba yake, haoni neema ya Mungu juu ya baba yake. Anamuona kama mzee aliyefail. Haleluya. Ame exploit weaknesses za baba yake. Ndio maana Absalom anajienua, watu wakiwa wanakuja kwa mfalme, waje walete kesi zao kwa mfalme, yeye amesimama kwenye lango, anawa intercept. Anamwambia hakuna haja ya kwenda huko. Protocol za kifalme zinaeleza kwamba ukiwa unaongelesha mtu wa nyumba ya ufalme lazima uiname, you must bow. Hizo ni protocol za royalty. Lakini sasa yeye amejiweka over friendly, anamwambia hakuna haja ya kuinama, enuka, anamwenua, anamhaga na mbusu, kinyume na protocol. Dangerous sons pretend to be very friendly and they even cross boundaries za urafiki. They befriend people in the church. They befriend people in the ministry. They befriend people who are closest to the king. They befriend everybody and steal the hearts of people. Dangerous sons. They intercept people. Wale ambao walikuja, watu walikuja hapa waje wapokee neno, waje wabarikiwe, wanajua mchungaji ni nani, lakini dangerous son yeye anajiinua juu yao na anajiappoint juu yao na anasema, wewe umetoka mji gani? Anasema mimi nimetoka mji fulani fulani. Anambia, kesi yako ni nzuri. Nyinyi watu wa maandiko, as I narrate mnaweka pale. Anamwambia, hiyo kesi yako ni nzuri, lakini mfalme haja appoint mtu yoyote wa kukusikiliza. So he exploits the failures of the father. Na ni kwa nini Absalom yuko na uchungu huu? Chapter 13, sister yake Tamar alikuwa violated, alinajisiwa na step brother anaitwa Amnon. Na Tamar alipokuwa violated, akaenda akaishi kwa nyumba ya Absalom. Absalom anamwambia dada yake, usijali, baba atahandle hii kesi. Unajua hii kesi ya Amnon, huyu anafaa according to the law, he should be stoned to death, he should be killed. Don't worry, baba atahandle hii kesi. Lakini for 2 years David never handled the matter of Amnon and Tamar. Tamar akabaki kwa nyumba ya Absalom akikonda, maana ameingia depression. So kila siku Absalom alimuona dada yake akiteseka na ile aibu ya kwamba amekuwa raped na alikuwa virgin, so ameondolewa heshima, ametiwa aibu, na anatarajia baba afanye kitu, lakini baba hawezi kufanya chochote. Na si kwa maana yuko negligent, ni kwa maana this is a complex situation. Maana baba mwenyewe sasa How can the king sit as a judge against daughter and son na apitishe kesi kwamba huyu Amnon auawe? How can a father do that? Yeye mwenyewe anakumbuka this is a similar case. Mimi niligongea Uria na Mungu akanihurumia. Oh. No, mmesahau hiyo story ya Uria? Mumesahau? Now you put yourself in the shoes of David, ya kwamba hapa kuna binti yako amenajisiwa na mtoto wako, step brother, mama tofauti, baba mmoja. Huyu amemnajisi huyu. Sheria inasema huyu auawe, lakini wewe unakumbuka, lakini mimi Mungu hakuniua. Mungu hakuniua. Nililala na mke wa mtu na huyo mwenye mke nikamuua, na Mungu hakuniua. Sasa how can I pass judgment against my son auawe? Unaona hiyo dilema? Lakini sasa David haezi ambia Absalom, maana hii matter it was between David and Prophet Nathan. Absalom doesn't know ya kwamba 3 years ago baba yake aligongea jamaa na akammanyuria. Ajui hiyo story. Na baba Daudi hawezi ita Absalom amwambie, you know my son, siwezi nikahukumu ndugu yako, maana hata mimi nilifanya hivyo na Mungu akanihurumia. It's a complex situation. Lakini Absalom yeye anaona tu huyu baba hajali, hajui kuhukumu kwa haki. Ndio maana anasema ya kwamba hii kesi yako wewe ni nzuri, lakini hutasikizwa. So yuko na uchungu wa ile failure ya baba yake. Na si kwamba baba yake alikuwa tu amefail, kulikuwa na hali ambazo haezi elezewa. Sio kila kitu mpendo utaelezewa. Oh my God. Sikilizeni wapendwa, ndio maana ukiuliza mama yako mara ya kwanza, nionyeshe baba yangu, akwambia wachana na hiyo story, wachana nayo. Haya. Sasa unataka kwambie alirepiwa na baba yake? Unataka kwambie alirepiwa na ndugu yake? Unataka kwambie nini? Kuna vitu zingine huwezi ambiwa. So Absalom yeye anaona baba yake because of this one mistake. Absalom amekuwa na uchungu. Anasema my father does not judge righteously. Anajiona I can do better than my father. My father is an unjust man. Kama kungekuwa mimi, if mimi ningekuwa mfalme. Dangerous sons. Dangerous sons exploit on the failures of their parents. Dangerous sons. They exploit the failures of their parents. They exploit the mistakes, the shortcomings, and the failures of their parents. They take advantage of it in their favor. Instead of covering the father's weakness, Absalom yeye ameenda sasa anaimagnify. Anasema mimi kama ningekuwa ndio mfalme, mimi hakuna kesi yako hii ingesikizwa kwa haraka. Mimi kama ndio ningekuwa judge hapa Israeli, mambo yako yangeangaliwa kwa haraka. Baba hajaweka mtu wa kuangalia kesi yako. That is a dangerous son. Ni mwana ambaye anatafuta manyonge ya baba yake, anamudiscredit. Dangerous sons discredit their pastors. Dangerous sons discredit their parents. Dangerous sons, wana hatari. Na mwana hatari akija akikaa na wewe akuelezee, akwambie vile amefanyiwa injustice, vile huyo pastor hampendi, vile huyo pastor hata anaogopa ile mafuta iko juu yake. Ndio maana hawanipi tena siku hizi kuongoza ibada, hawanipi tena siku hizi kuhubiri, maana ile siku nilihubiri pepo zilianguka hapo. Siku hizi baba amekuwa sasa insecure. Dangerous sons, they exalt themselves, they see themselves better than their parents. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakwambia kanisani wako ma dangerous sons. Hawa ni wana ambao wako na access. They have access. Nilikwambia shetani, he still had access. Ndio maana alijua mkutano unafanywa wapi, mkutano wa wana wa Mungu. They have access.
Wanajua vitu vya siri vya huduma, wanajua mambo ya siri ya baba zao, na wana take advantage ya hizo information ku pull down wazazi wao, kudiscredit pastor wake. Bwana Yesu asifiwe sana. The problem with Noah's son was access. He had privileged access. Ham had privileged access. Biblia inasema ya kwamba Noah alilewa mvinyo wake mwenyewe, alipanda mizabibu yake mwenyewe, akanywa pombe yake mwenyewe, divai yake mwenyewe, akaingia kwa hema yake mwenyewe. He was in his private chambers. Ndani hapa ukiwa bedroom hukaangi uchi. Si uko kwa chumba chako cha siri, bedroom yako, unakaa umevaa suti siku zote. Noah was in his private chambers. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa kwa hema yake mwenyewe, lakini mwana ambaye yuko na privileged access akaingia kwa hema ya baba yake. Noah hakuwa kwa madhabahu, Noah hakuwa sokoni, Noah hakuwa in a public place. He was in his private chambers. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa kwa private chambers uko na haki kukaa kule kwa starehe zako. Joto hili lote unalalaje na manguo jamani? Kulikuwa na joto wakati huo wapendwa. Na ni hema, unajua joto ya hema wewe. Yeah. So jamaa yeye akaenda akalala. Akaingia and he became uncovered in his tent. In his tent. Haikuwa public place, he was in his tent. Mwana mwenye access, privileged access, privileged access. Access ambayo wengine hawana. Akaenda yeye anaingia tu kwenye hema ya baba yake bila hodi, akaenda akapata baba yake amelala, yuko tuputupu. Akatoka hapo akaenda akaanza kuongea mambo ya upuzi ambayo hafai kuongea. Ham. Privileged access. Kuna wana ambao they will honor you, they will treat you with reverence until you give them access. Ukishawaleta karibu, umemwamini, umemutrust. Sasa saa hiyo ndio anaanza kuona mnatoshana. Anaanza kuvuka mipaka. Dangerous sons abuse access. Access is entrusted. Unapewa access because you have been, umeaminiwa. Umeaminiwa. Wewe ni PA wa mtu wa Mungu. Wewe ni dereva wa mtu wa Mungu. Wewe ni secretary wa mtu wa Mungu. Umeaminiwa. Umeletwa kwa ukaribu ambao wengine hawana. You can see angles of that man ambazo wengine hawaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamuona kwa dimension ambayo wengine hawaioni. Access is a setup. Wakati ule umepewa access, it is a test and it is a setup. Access. Bwana Yesu asifiwe sana. What you do with access is what matters. Access in itself is not bad. Watu wa Mungu huwa hawaangushwi chini na watu walio mbali. Ni wana walio karibu. Mwana aliye karibu ambaye akitoka hapo akienda akiongea mambo watamwamini. Maana yuko karibu. Yuko na access. Alisikia conversation ya simu. Aliona kuna kitu aliona, yuko na access. Dangerous sons abuse access. Absalom had access. He had access to the people. He had access to the king's gate. Mahali ambapo watu hawafai kukaa, yeye anaenda na hapo na ni mwana wa mfalme na hakuna mtu atamuuliza unafanya nini hapa. Alafu watu wakija wanaotaka kwenda kumuona mfalme, yeye anasema hata mimi I am anointed. Lete tu your tithe, I will bless you. Alipewa dangerous sana, alipewa asimamie home fellowship. Hii huko kwa home fellowship ameanza kuchukua seed huko kwa home fellowship. Ameanza kuchukua tithe kwa home fellowship na hailetwi madhabahuni. That's a dangerous son. Anasema hata mimi nimefanya kazi. Nasema thou shalt not muzzle an ox that treadeth the corn. Ako na vifungu vya kutetea matendo yake ya rebellion. Kwa home fellowship ameanza kufundisha vitu vya kutoa mioyo ya watu kwa doctrine ya Biblia, kwa loyalty ya kanisa. Sasa yeye ndo kanabii. Sasa yeye ndio nabii huko. Sasa huko kwa home fellowship yeye anaitwa dad. Amefundisha watu wamuite baba.
Huko kwa home fellowship. Kwa hiyo group anasimamia wanakwaya huko, wanamuita dad. Unaanza kuona sasa mko dad wawili church. Kuna dad wewe na kuna dad yeye. Na yeye maana hayuko busy. Mimi saizi niko hapa nahubiri, huko Nairobi nani anajua watu wangu wakoje? Yeye ako huko. Sasa yeye ndo kazi yake ni kutembelea watu nyumbani, aonyeshe watu vile ako committed. Hey, wewe unadhani baba anaweza kuja kutembelea huko? Ah, he is busy. Mimi I'm here. I'm here for you. Anaanza kuonyesha watu vile yeye yuko karibu na wao, vile yeye sasa anawajali. Anawaambia hii kesi yako hii, pastor ako busy, apostle is very busy, reverend is very busy. We, hawezi kukuona, ni mimi niko hapa. Anakuja anaomba, alafu anasema hey, you have to package a seed. Sasa he's collecting seeds and a tithe and offerings from the members of the church behind the pastor's awareness. Dangerous sons. Dangerous son, injili kuhubiriwa hapa, akienda huko nyumbani anaenda anaikosoa. Akiwa huko kwa fellowship anaikosoa. Kazi yake ni kutembelea watu kwa maduka yao. Kazi yake ni kutembelea watu kwa biashara zao na ofisi zao. Aanze kukosoa. Unaona ile revelation ya pastor alitoa ile, that is unbiblical. That is not theological. Maana yeye amesikiliza watu kwa TV huko, amesikiliza watu kwa YouTube. Sasa amepokea hiyo doctrine ameona kwa TV. Anaona ile baba yake anafundisha kanisani ni makosa. Anakosoa. Dangerous sons. Shetani sasa akitaka ukose neema, anakuinulia mwana kama huyo kati yenu huku, anakuwa rafiki yako. And that man Absalom, he called for Ahithophel. The Bible says David's counselor, that is verse 12. And he sent for Ahithophel, David's counselor. So unaona ni access. Yaani ule mshauri, wewe nikikwambia fuata mshauri wa rais leo, utampata kwa wapi? Unajua mahali utampata. Lakini kuna watu wako na access. Anajua huyu ndo mshauri wa rais, huyu ndo mshauri wa reverend. Huu, yani wale watu wako karibu, wale wa ndani. Dangerous sana, anajua the highest tithers ni kina nani. Maana ako kwa board ya church. Anajua wanaotoa vizuri ni kina nani, maana pengine hata ni treasurer ama secretary. Ako na information, anaonanga bahasha za tithe zimekuja ni gapi, anafuatanga hao wakubwa mabwenyenye, hao ndio anawafuata. Ambia unajua nyinyi hii tithe yenu mnapoteza tu, ule si mtu wa Mungu. Alafu aanze kutoa story sasa vile ya kudiscredit pastor. Mpaka washangaa, mbona tithe imeenda chini? Mbona giving imeenda chini? Mbona ule dada alikuwa akitoa vizuri siku hizi hana? Mbona ule mpendwa alikuwa wiki haitaisha atakupigia, baba unaendeleaje? Ah, nimekutumia kama mafuta hapo, alishaacha. Ni nini ilifanyika? Alikutana na dangerous son. Akahubiriwa mpaka injili ikaingia. Absalom sent for Ahithophel the Gilonite, David's counselor. Biblia inamtambua Ahithophel kama mshauri wa Daudi. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa mshauri wa Absalom, alikuwa mshauri wa Daudi. Angalia 2 Samuel chapter 16 verse 23. Uone ushauri wa Ahithophel ulikuwaje. What kind of a man was Ahithophel? 16:23. 2 Samuel 16:23. Ahithophel was not a easy man, a simple man. He was a man with grace. Maandiko anasema, now the advice of Ahithophel, which he gave in those days, was as if one had inquired at the oracle of God. Ukiwa na Ahithophel, huhitaji kuuliza Mungu nifanye nini. Nenda kwa Ahithophel. Muulize Ahithophel, tufanyeje kwa mambo haya? Ahithophel akiongea, ile neema ya ushauri aliyokuwa amepewa, Biblia inasema neno lake lilikuwa kama neno la Mungu. Akikushauri, you don't go wrong. So Absalom amemchukua Ahithophel kwa kambi yake ili sasa apate ushauri kutoka kwa Ahithophel vile watakavyopiga Daudi, apigane na baba yake. Biblia inasema mtu akamwambia Daudi ya kwamba Ahithophel ameitwa na yeye yuko huko. Ay, ay, ay. Angalia chapter 15 verse 31. 2 Samuel, rudi verse 31. Yes, chapter 15. Daudi akajua huyu jamaa. Ay, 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 ay. Sasa ameenda. Anaenda kufanya ushauri. 15:31. 2 Samuel, nyuma tu hapo. 31. 15 verse 31. My God. Yes. Then someone told David saying, Ahithophel is among the conspirators with Absalom. Angalia vile David amefanya. And David said, "Oh Lord, I pray, turn the counsel of Ahithophel into foolishness." Ombi moja tu akaomba hivi. Maana amejua huyu Ahithophel kama ameshikana na mtoto wangu, siwezi shinda hii vita. This battle is too heavy. So I cannot pray against my son Absalom. Lakini sasa siwezi waua, lakini Bwana, geuza huu ushauri wa Ahithophel uwe upumbavu. Baba akishasukumwa kwa kona fulani hivi, he begins to pray dangerous prayers. He begins to make dangerous utterances. Ile neema iliyokuwa kwa Ahithophel, Mungu alikuwa amempa ili aitumikie na amtumikie Daudi. Ahithophel fell under the helps ministry. His gifting was not for Absalom. His gifting was to help David. When he shifted loyalty from David to Absalom, he had lost relevance. Hakuwa na haki tena ya kuendelea kuoperate na hiyo gift. Hakuwa na haki tena ya kuendelea kuishi. Angalia chapter 17. Chapter 17 of the same book, 2 Samuel, verse 23. Ombi moja fupi. Ona vile imefanya. Chapter 17 verse 23. Now when Ahithophel saw that his advice was not followed, kwa mara ya kwanza advice ya Ahithophel imekataliwa kwa mara ya kwanza. Haya. Akavunjika, akakwazika, akasikia vibaya, ego ikamsumbua na aibu ikamkamata. Kwa mara ya kwanza wamekataa kusikia maneno yangu. Kwa nini? Mtu aliomba akasema, hiyo hekima yako naigeuza iwe ujinga, na ile neema iliyokuwa juu ya Ahithophel ikaondoka. So grace can be withdrawn. Nilikuonyesha jana ya kwamba men of God are custodians of grace. Men of God are custodians of the grace of God for the people. Ile neema iliyokuwa juu ya Ahithophel ili awe mshauri na neno lake likubalike na neno lake liwe na kibali na neema, hiyo neema ikaondolewa. Kwa mara ya kwanza watu wakapuuza neno lake, kwa maana Daudi amesema, Bwana, hiyo hekima iwe ujinga. Na kiburi ikamsumbua na ego. Maandiko yanasema akaenda kwake akaaga watu wake, wake zake akawaaga watoto, na akiwa kwa njia akienda akanunua kakamba hapo kwa soko, akafika nyumbani akajinyonga, akafa. Premature death. Listen, dangerous sons have a tendency of recruiting other sons kuwaingiza kwa chama yao ya uasi. Hakuna shida kuhama kanisa. Shida ile iko ni wewe kuanza kupigia watu simu na kuwaambia maovu na mabaya na vile uliteswa na nini, kutaka na wao watoke na wewe. Hiyo ndio shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida si kuhama. No, kila mtu hapa ashaihama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni ile sasa wewe
Toka tu cha uzuri, ulitoka lakini bado wamehubiri nini huko leo? Wamefundisha nini? Ulisikia kama ni nini wanaongea habari zake. Sasa wewe unataka kuingiza watu kwa uasi. Hata kama mtu ni rafiki yako, akishafanyika dangerous son, that is where your friendship ends. When you become a partner with a dangerous son, you become a partaker of his curse. You become a partaker of his judgment. Hatukuja hapa tuwe marafiki wapendwa. Oh, hiyo sio ajenda iliyotuleta hapa. Ajenda yetu ni moja, tumuinue Yesu, tumtumikie Mungu, tuendeleze ufalme. Kwa hiyo process tutakuwa marafiki. Sasa ile ajenda yako imebadilika, urafiki wetu umeisha. Huwezi ukawa rafiki na mtu ambaye unajua ni muasi na anapiga baba yako, anadharau baba yako, na wewe ni rafiki na yeye. What are you doing? What do you have in common? Sisemi usiwe rafiki na mtu ametoka kanisa. Hapana. Nakwambia usiwe rafiki na Mtu ambaye anapiga baba yako. Period. Mtu ambaye ndani yake kuna uasi, ambaye kila akiongea hana neno zuri anaongea kuhusu kanisa lenu, hana neno zuri anaongea kuhusu pasta wako, na wewe huyo ndio rafiki yako, mnajenga nini? What are you up? What are you doing? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Ahithofeli alipoasi akashikana na Absalom, that is when he had forfeited the right to continue to live. His purpose was over. Na hivi ndio watu huanza kushuka, maana hujui ya kwamba Mungu alikupa vitu na alikupa neema, na sio kwa ajili yako peke yako, lakini kwa ajili ya kazi ya Mungu.
That you may be a helper of men of God, that you may be a helper of your pastor, that you may be a helper of the kingdom of God. Kile kitu Mungu amekupa hakukupa kwa ajili ya mahitaji yako peke yake. Neema iliyo juu yako sio tu ili ule na ufanye mambo yako vile unavyotaka. Ahithofel hakujua ya kwamba his relevance was serving David. Haya, this the late man Bonnke. Bonnke ministry yake ilikuwa inakuwa na supported na watu watatu, walikuwa wanajiita three cowboys, three of them, ambao walikuwa sema, "Bonnke, tupatie orodha yako ya crusades, kule unakoenda ni wapi?" This is why Bonnke never used to collect offerings in his church, in his crusades. He had three cowboys, they were billionaires in the US. Walikuwa wanajiita three cowboys. Uko na maconference mawapi, wanalipa yote kwa mwaka. When Bonnke died, 3 months later they also died wakifuatana. Maana walikuwa wako hai wa support Bonnke. Sasa Bonnke ameshaenda, nao there wanaenda. Ile utajiri Mungu alikuwa amewapatia, ile neema Mungu alikuwa amewapatia, alikuwa amewapatia ili wa support Bonnke. Sasa ile Bonnke amemaliza kazi yake na wao kazi yao imeisha. Ahithofel alikuwa amepewa neema kwa ajili ya Daudi. Maana wana wakijialign vizuri, Mungu huwa anawa empower. Oh my God. When sons are well aligned, God empowers sons to build the work. Whatever God is building with their father. That is alignment. Sema amen. Exodus chapter 31. Mungu yuko na project anataka kufanya na Daudi na Moses. Halafu Mungu anamwambia Moses, kuna mtu kwa congregation yako kwa Tihawa to 3 million. Exodus 31 from verse 1. Anambia kuna mtu hapo anaitwa Bezalel, the son of Oholiab. Then the Lord spoke to Moses saying, be very fast screen. See, I have called by name Bezalel, the son of Uri, the son of Hur, of the tribe of Judah. And I have filled him with the Spirit of God in wisdom, in understanding, in knowledge, and in all manner of workmanship. Yes. To design a
Ambaye atakayefanya hii project, ambaye hiyo tenda, hiyo contract, patia Bezalel. Nimemjaza na Roho wa Mungu, atafanya mambo yote ya uumbaji, uchongaji, mawe, chuma, dhahabu. Bezalel ndio atakayefanya kazi hiyo. Hii wisdom ambayo Bezalel yuko nayo, alikuwa afanye nini?
Asupport maono ya Moses. Sema amen. Unaona kati yenu hapa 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 hapa, pesa yote inayohitajika kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa itatoka kwa mikono yenu. Hiyo amen yako kama
When sons are aligned, God empowers them. Mungu anataka aweke ndani yako vipawa, neema na resources kwa ajili ya kazi yake. Receive it in the name of Jesus. Lakini wakati ule moyo wako hauko vizuri na pasta wako, wakati ule moyoni mwako kuko na dukuduku, kuko na complaints na grumbling na murmuring, kinyume na kanisa, kinyume na mchungaji wako, ili neema ilifaa kuflow kwako ikupatie empowerment, hiyo neema inakuwa haipo tena. Ndio maana mtu anaweza kuwa kanisani anang'ang'ana. Listen, the other day, Dr. Paul Enenche for the first time
alionyesha watu watatu ambao walihusika kwa kujenga ile building. Akasema, "Leo nataka niwaonyeshe yule mtu ambaye tulimtuma atafute hii land." Akainua jamaa hapo.
Ambaye ni one of his sons. Akasema tulipokuwa tunataka kutapata land ya kujenga kanisa, nilimuita huyu ambaye yeye ni mtu wa real estate, ni mtu wa mashamba na manyumba na nini, nikamuita nikamwekea mikono, nikamwambia, "Go find us the land." And he went and he found us this place. Akaenda mwingine akamwambia, huyu ndio architect aliyeichora. Watu wanadanganyana, wanasema ilichorwa na Wachina, ilichorwa sijui India. Hakuna, ni sana hapo ambaye alipokuwa anataka kujenga pia alimuinua akamwekea mikono, akamwambia, nataka kujenga kanisa linaonekana namna hivi na namna hivi, Mungu akupe hekima.
Howard, an architect in the congregation. Akainua mwingine akasema, this one was the contractor. Huyu ndiye ambaye alijenga mjengo huu. Wachina walikuja, Wajerumani walikuja, wote walikuwa wanafanya chini ya huyo mtu, na ni sons in the house. You're not poor. Shida yako ni alignment. Moyo wako ukiwa sawa na maono ya Mungu na mbeba maono ambaye Mungu amemweka mbele yako, kunafanyika kitu inaitwa empowerment. Supernatural empowerment. Resources zinaanza kuingia kwa mikono yako, milango inaanza kukufungukia. Oh. Kama unasema amen, useme vizuri. Mungu huwa hakubariki ati kwa ajili ya tumbo lako. Ati oh, Mungu naona nalala njaa. Kwani wewe ni wa kwanza kulala njaa? Watu wamelala njaa wengi na wakafa njaa, wakwenda mbinguni wakaenda, wakwenda jehanamu wakaenda. Huanzi wewe. Wakati ule unajialign na maono ya Mungu, ndio Mungu na yeye anaanza kukuempower, anaanza kukupatia access kwa dimensions za wisdom, anakupatia access kwa levels of resources, prosperity, mali kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya pasta wako na kwa ajili yako. Sema amen vizuri, sema amen vizuri. Angalia Hana. Hana, Biblia inasema God had shut her womb, sio shetani. God had shut her womb. Kifupi, Mungu hakumruhusu kuingia hiyo level, hakumpatia access kwa level ya kupata watoto mpaka siku ile alijialign na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliishi wa kuchekwa, wa kudharauliwa miaka mingi, mpaka siku moja akasema, Bwana, ukinipa mtoto wa kiume nami nitakupa huyo awe nabii wako. Mungu akasema, basi nilikuwa nakungojea hapo. Sasa umeingia kwa alignment. Lakini oh, Mungu ondoa aibu hii. Oh, ananicheka Bwana nisaidie. Oh, ananihurumia. Wewe si wa kwanza kuchekwa. Utaendelea kuchekwa mpaka ile siku utaingia kwa alignment. Now, one of the most important forms of spiritual alignment ni saa ile wewe kama mwana uko submitted kwa baba yako, kwa maono yake na kuendeleza kile kitu Mungu anajenga na yeye, unafanya kazi naye. Mwambie Bwana nibariki ili niwe baraka kwa kazi yako. Bwana nibariki niwe baraka kwa ufalme wako. I am a son in the house. I am a son in the kingdom. Yesu akasema sikuja kufanya mapenzi yangu mwenyewe, lakini mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wakati ule umejialign kama mwana, kunakuwa na impartation of grace. Oh, na wapendwa, nataka ujue kwamba grace is better than money. Grace can give you all the money in the world. Oh, can I hear a loud amen in this house? Hakuna mmoja wenu hapa ambaye eti Mungu haezi kukuinua. Hakuna hata mmoja ambaye uliandikiwa wewe utaishi mtu wa kuwa wa bodaboda, mtu wa mshahara wa 20,000, mtu wa kung'ang'ana. Hakuna. That is not your destiny. Kile kimekosekana ni alignment. Wakati ule unajialign vizuri kama mwana, you have positioned yourself for impartation of grace. An anointing rests upon you ya kufanya kitu ambacho wengine hawawezi fanya. Mungu anaanza kukuamini na resources kwa ajili ya kazi yake. May the Lord find a son in this house, a true son in this house. May the Lord entrust you with resources. Resources of the kingdom don't come from heaven. Zinapatikana kwa mikono ya wana. Oh, si useme amen. Sema amina. Wakati ule unajiposition vizuri kama mwana, Mungu anajua, I can trust this young girl, I can trust this woman, I can trust this man.
Anajua. Lakini sasa wewe mpaka leo unang'ang'ana kutoa fungu la kumi, tithe unang'ang'ana. 10%. 10% unang'ang'ana nayo. Hoi. Juzi Paul Enenche alikuwa anasema kuna kijana kalimwendea na ni 29 years old. Akamwambia, saa nipatie itinerary yako yote ya crusade ya mwaka huu. Give me crusades. Hai. The last time alikuja Kenya kufanya crusade ilikuwa imecost 15 million. 15 million. Lakini kuna mtu anasema nipatie crusade zako zote mwaka huu. Hey, I want to partner with your crusade. I want to pay it off. Akamwambia siwezi kukupatia zote maana kuna kwingine hata hatujui tutaenda wapi. Tunapanga anafanya crusade mbili kwa wiki in different nations, private jets chartered. Alafu kuna mwana yeye anasema mimi nataka unipatie kama hiyo. Oh, kwa nini? Amejialign na anajua this is my work as a son. Oh, glory to God. I say you are a good son. When you align yourself as a son, you get resources. Lift your hands in front of you like this. Fungua mikono yako mbele yako namna hii. In the name of the Lord Jesus Christ, I command resources to come into your hands. Mungu akuamini na mali na vitu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe si mwana muasi. You are a partner with the work of God. You are a partner with your father. You are a kingdom financier. Katika jina la Yesu Kristo, lay your hand on your head in the name of Jesus. Bwana kupatie ideas. May the Lord give you ideas. Ideas za biashara, ideas za pesa. Akupatie maarifa ya kukuza hiyo kazi yako. Akupe maarifa ya kukuletea wateja wengi katika jina la Yesu. Ninaondoa utandu uliowekwa juu yako. Naondoa roho ya uasi, masauti yanayokuongelesha ya kukukatisha tamaa, ya kukudiscourage kutumikia Bwana, ninainyamazisha kwa jina la Yesu. May you receive the anointing, the anointing that was upon Bezalel, the anointing that was upon him, the spirit of wisdom, the spirit of craftsmanship. Katika jina la Yesu, Bwana akupe vitu kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya watu wa Mungu na kwa ajili yako mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Somebody shout a believing amen. Say in the name of Jesus. Louder, in the name of Jesus. I declare I am a good son. Maneno ya uasi niliyozungumziwa, maneno ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa, ninayaondoa leo, ninayakataa kwa jina la Yesu. Narudi kwa nafasi yangu kama mwana, narudi kwa nafasi yangu kama mwana, kumheshimu baba yangu, kumpenda mchungaji wangu, kusupport maono yake kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo milango inanifungukia, napata kibali, napata neema, napata upako, napata hekima kwa jina la Yesu. Give the Lord a big hand of praise. Hallelujah. Now, I want you to stand to your feet right where you are. We pray. Thank you, dear Lord Jesus. Tutaendelea kesho.